Bebi, naomba tupitie hapo dukani kwa rafiki yangu nikakuonyeshe kitu.
Na wewe ushaanza kunikera, kila kituo unataka kusimama, kwani umekuwa daladala?
Sio hivyo bebi, nakuonyesha tu kitu mara moja halafu tunaondoka, wala hatukai sana.
Hebu niambie kwanza kabla hatujaingia hapo dukani, ni kitu gani unataka kunionyesha?
Kuna wigi zuri bebi, nataka uninunulie. Hili wigi nimelivaa tangu mwaka jana mpaka limeanza kutoa harufu mbaya. Au wewe husikii hii harufu?
Ni kweli hiyo harufu mbaya naisikia. Sema nilikuwa nahofia kukuambia, maana nakujua wewe hupendi kuambiwa ukweli. Lakini kama umegundua mwenyewe kuwa wigi lako linatoa harufu mbaya, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Basi kama na wewe hii harufu inakukera, twende sasa ukaninunulie hilo wigi nililokuambia.
Kwani hilo wigi linauzwa bei gani?
Linauzwa 200,000, ila nilimwomba rafiki yangu anipunguzie, akaniambia nikienda leo na hela kesho ataniuzia kwa 150,000. Sasa unacheka nini?
Hebu niache nifurahi mimi. Yaani hicho kichwa kilichopata sifuri ya hesabu ndo unataka ukivalishe wigi la 150,000?
Kwa hiyo kama nilikuwa napata sifuri ya hesabu ndo sistahili kupendeza?
Unastahili kupendeza mpenzi wangu, ila sio kwa wigi hilo. Hiyo bei ni kubwa sana. Halafu pia inabidi ubadili style ya nywele bwana. Hayo mawigi miaka yote uchoki.
Basi kama hutaki nivae mawigi, nipeleke saluni nikasuke dredi.
Dredi bila pesa nazo ni sawa na kamba za viatu.
Ushaanza dharau sasa. Kwa hiyo sistahili kusuka dredi pia kwa sababu sina pesa? Ni pesa zipi hizo unazozungumzia? Maana nafanya biashara na napata pesa zangu mwenyewe.
Pesa ninazozungumzia hapa ni zile ambazo zikidondoka hazipigi kelele, sio hizo kengele zako unazopata ukiuza kashata.
Ndiyo, nakubali mimi sina pesa. Wewe mwenye pesa, mbona wigi limekushindwa kununua? Hata hela ya kusuka dredi tu imekushinda kutoa, alafu unajiita mwanaume. Hebu nitokee hapa.
Nilikuwa nakutania tu bebi, usikasirike bwana. Leo sina pesa ila kuna mchongo na usikilizia, nivumilie tu kidogo, ukitiki nitakununulia hilo wigi.
Si ungesema tu kuwa hauna hela, hizo porojo zote zilikuwa zina maana gani sasa? Muone ovyo.
Nisikilize basi bebi.
Bwana, hebu niache kwanza nimpigie rafiki yangu nimwambie kuwa sitaenda kulichukua hilo wigi leo, asije akaniona muongo bure.
Halo cha usiku, unakuja saa ngapi?
Shoga, huku mambo meusi, sitaweza kuja kulichukua hilo wigi leo.
Kwa nini?
Shemeji yako anasema hana hela.
Huyo naye anatokaje na mtoto mzuri kama wewe wakati hana hela? Kwanza huyo boyfriend wako ni yupi huyo? Nataka nimfahamu. Siku nikimwona nimchambe.
Ni huyo nilimposti status asubuhi.
Sasa boyfriend asiye na pesa ni wa komposti kweli? Kama hauheshimu mitandao ya kijamii, heshimu hata serikali basi.